Huo mguu utakaokanyaga yale mafuta hautopata nusura, utaumwa sana na tatizo la mguu, utakuwa unahisi kama kuna kitu kinachoma katika mguu wako. Kama utapita mbali, ishara utakayoipata, mwili utakusisimka mpaka nywele zitasisimka. Utachokitokea hapo, mwili wako utakuwa na maradhi yasiyoeleweka, unaitwa mafuta na uvumba wa mtoto sera. Utaufutaje? Ukipata maji haya, kutokana na muda tutaeleza baadaye utafutaje huo uvumba wa mtoto sera kwa mtoto wako na kwako mwenyewe. Tuseme inshallah. Kazi ya pili wanafanya mama zetu, wanakwenda kutumikishwa kama watu wanaenda kuiba mazao ya watu mashambani. Kazi ya tatu wanaenda kufanya mama zetu, wanakwenda kufanya kazi kama usafiri. Usafiri huo wanafanyaje? Mwanga na mchawi anapotaka kwenda kuanga anatumia kibebu au ungo. Ungo mnajua. Mwanga na mchawi wanapotaka kwenda kwenye vikao wanawatumia ndugu zetu ambao sisi tunajua wamekufa. Wanawatumiaje? Anamchukua mama yako, anamuinamisha, anakaa juu yake, anamtia bonge ya kibao. Kile kibao anachompiga mama yako anatoka spidi, defender haifati. Akifika kule kwenye kikao, akikuta viti vyote vimejaa, mchawi anachokifanya anachukua kichwa cha mama yako anakilaza chini, anachukua mikalio yake meusi anaweka katika kichwa cha mama yako. Kama kikao masaa matatu, mama yako analamba mchanga masaa matatu, mama yako anavuta hewa ya mchanga masaa matatu. Wanga hawana huruma, wanga hamna akili. Leo utakoma katika uwanja huu. Wanga mjiandae, na niangalie na asijeruke mtu hapa. Maana kuna watu wakawi simu, hayo hayo, kumbe anakimbia, asikimbie mtu hapa. Na ukimwona mwenzako anaanyuka kuondoka, muulize unakwenda wapi? Sio, mnaelewa vizuri eh? Sema la ilaha illallah. Kutokana na muda nimalizie na tukio la mwisho unaofanya wanga na wachawi, tumpishe shehe aje kufanya dua. Sema inshallah. Hawa mama zetu na baba zetu waliochukuliwa msukule, itafika kipindi umauti utawafika, kwa sababu Allah ameahidi kila nafsi itaonja mauti. Wale ndugu zetu wanaofanya msukule, umauti utawafika. Baada ya mauti kuwafika, wale ndugu zetu hawazikwi, ndugu zetu wanaliwa nyama, na nyama hizo wanakula kina nani? Na kula nyie. Na nikiwaangalia wengi hapo mmefaidi nyama msukule, mama zenu mmewala, baba zenu mmewala. Utajuaje kama umeisha nyama msukule? Wachawi wanachokifanya, wanachukua maiti wanaizika ardhini siku tatu. Siku ngapi? Siku tatu hizo wanaifukua ile maiti, wakiifukua ile nyama itakiwe kukatwa kwa kisu. Ile nyama inabidi itolewe kwa mkono. Ikitoka hivi, anakuja kwako mama Juma, anakulisha nyama. Wewe unafaidi siku, kumbe unakula nyama ya mjomba wako. Inna lillahi. Ukiamka asubuhi unahadisia, ah, shoga yangu usiku nimekula pilau hiyo, kumbe umekula mikalio. Unahadisia, usiku nimekula juisi ya tende, kumbe umekula.